Na sasa nitambulishe somo. Sema amina, watu wa Bwana. Kama unaandika, andika. Kichwa hiki cha somo kizuri sana. Nimekipa jina linalosema mwanaume, maombi na Roho Mtakatifu. Mwanaume, maombi na Roho Mtakatifu. Mwanaume mkato maombi na Roho Mtakatifu. Mwanaume, maombi na Roho Mtakatifu. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, Matendo ya Mitume 1:8, na kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya pili mstari wa kwanza hadi wa 4. Matendo ya Mitume 1:8 na Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa 4. Kama una Biblia, naomba tuanze na Matendo ya Mitume sura ya kwanza. Leo nitazisema hizi sura zote mbili kwa wakati mmoja. Taanza na sura ya kwanza kitabu cha Matendo ya Mitume, alafu nitaunga na sura ya pili ya kitabu cha Matendo ya Mitume. Sura ya kwanza mstari ule wa 8. Maneno ya Mungu yanasomeka namna hii. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Narudia tena, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, na huyu ndiye tuliyemfuata, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Alafu ninaunganisha na Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa 4. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi, kama ambavyo tumeketi sasa hivi hapa. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao. Baada ya hizo ndimi na mambo yote yaliyoendelea kwenye mistari mitatu, kuna kitu kinatokea hapa kwenye mstari wa 4. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Biblia inatumia neno wingi hapa, haitumii umoja, inatumia wingi. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia. Naomba uniruhusu kurudia tena mstari wa 4. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Sema amina, wanaume wa nguvu katika Kristo Yesu. Ndugu zangu wazuri, kwenye usiku huu wa mwanaume na Roho Mtakatifu, wakati naendelea kutafakari, kwa sababu mkurugenzi alinipa muda taarifa kwa muda mrefu kidogo, kwa hiyo nimekuwa na upana wa kujiandaa, nimekuwa na upana wa kutafakari, nimekuwa na upana wa kumuuliza Mungu nini unataka nikiseme kwenye usiku huu wa mwanaume na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kwenye mduara na mzunguko wangu wa kutafakari nikapata kichwa hiki cha somo kinachosema mwanaume, maombi na Roho Mtakatifu. Jamani, amina watu wa Bwana. Haya mambo yanaenda pamoja. Haya mambo mawili, maombi na Roho Mtakatifu, yanaenda pamoja. Na tunataka haya mambo mawili leo yatufae kama wanaume katika jina la Yesu. Na nimejenga msingi kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, moja kati ya vitabu ambavyo vinamfunua Roho Mtakatifu kimatendo, vinamfunua Roho Mtakatifu kwa madhihirisho. Na ndio maana hichi kitabu kinaitwa kitabu cha Matendo ya Mitume, lakini pia kina majina mengine mawili. Kinaitwa kitabu cha Matendo ya Mitume, lakini pia kinaitwa kitabu cha Matendo ya Roho Mtakatifu, lakini pia kinaitwa kitabu cha Matendo ya Yesu. Ukikiita kitabu cha Matendo ya Yesu hujakosea, ukikiita kitabu cha Matendo ya Roho Mtakatifu hujakosea, lakini pia ukiita kitabu cha Matendo ya Mitume haujakosea. Zilizoandikwa humu, vilivyowekwa humu ni kazi. Sema amina watu wa Bwana. Haya sio tu maneno, sio tu nadharia, sio tu habari habari, lakini ni kazi, kazi zilizotokana na uvuvio wa Mungu Roho Mtakatifu katika jina la Yesu.
Na kwenye huu mstari wa kwanza hakikisha sasa unakuwa mchungaji wa jirani yako. Hakikisha unakuwa mchungaji wa jirani yako. Mwangalie jirani yako, mwangalie jirani yako, mwangalie jirani yako. Kila mtu awe mchungaji wa jirani yake hapo. Yuko sawa jirani yako? Yuko sawa eh? Kama yuko sawa mpigie makofi. Kama yuko sawa mpigie makofi jirani yako. Safi kabisa. Kwa hiyo kwenye sura hii ya kwanza kama msingi, sura ya kwanza mstari wa 8, wakati nafundisha siku moja habari za Roho Mtakatifu, nilikwambia kitabu hiki chote cha Matendo ya Mitume kimechorwa kwenye mduara wa mstari wa 8, sura ya kwanza ya Matendo ya Mitume. Ndio mstari wa msingi, ndio mstari mama. Yaani yote yanayoendelea kwenye sura ya pili, ya tatu mpaka sura ya mwisho yanajengwa na huu mstari wa 8, kwamba nendeni pale mtakapofika pale, msitoke hapo mpaka mtakapovikwa uweza utokao juu. Na maelekezo yanatoka baada ya kupokea hicho kipawa cha Roho Mtakatifu. Biblia inasema hawa sasa watakuwa mashahidi Yerusalemu, Samaria, Uyahudi, hata miisho ya wapi jamani? Ya nchi. Lakini jambo la kushangaza ni hili hapa, kabla Roho Mtakatifu hajashuka, na hapa ndipo hapo sasa pamenifanya nishawishike kuongeza na maombi, kuongeza na maombi. Kabla Roho Mtakatifu hajashuka, hawa watu kwa siku 50 wakiwa pale gorofani wanaisubiri ahadi ya Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu alikuja baada ya mwezi mmoja na siku 20. Siku 50 ni mwezi mmoja na siku 20. Hawa watu ndani ya mwezi mmoja na siku 20 walikuwa pale gorofani wakiwa wanafanya kazi ya kuomba. Ile sura ya kwanza yote ya kitabu cha Matendo ya Mitume, kabla Roho Mtakatifu hajaja, hawa watu walikuwa hawana ajenda nyingine zaidi ya kuomba. Wanaatamia kwamba Baba, umetuambia utakuja, umetuambia atashuka, umetuambia atamwagika, umetuambia tutajaa, umetuambia tutafurika. Wakawa wanaiatamia ile kwa maombi. Siku ya kwanza hadi siku ya 50 wako pale ndani wanaomba. Hapa sasa nakuja kutambua ya kwamba kumbe ili Roho Mtakatifu ashuke ni lazima maombi yatangulie. Sema amina watoto wa Bwana. Ili Roho wa Bwana amwagike lazima maombi yatangulie katika jina la Yesu. Kwa hiyo wako pale juu wanaomba, wanamlilia Bwana. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza mstari wa 14 wanaomba. Mstari wa 22 hiyo hiyo sura ya kwanza unawaona wanaomba, wanaomba. Nini wanataka? Nini wanatamia? Nini wanatamani kitokee? Ni hii ahadi wanayoahidiwa kwenye mstari wa 8 kwamba mtapokea nguvu akishawajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi kuanzia Yerusalemu, Uyahudi, Samaria hata miisho ya nchi. Sema amina watoto wa Bwana. Ndio maana nafundisha hapa kwa habari ya mwanaume, maombi na Roho nini jamani? Mtakatifu. Lakini ili Roho ashuke lazima maombi yakae mahala pake kwa jina la Yesu. Sema amina mwanaume mzuri uliyekuja kwenye usiku huu wa leo. Na mimi ninaamini kwenye huu mzunguko wa maombi, kwenye huu mzunguko wa kufungua vinywa vyetu na kumtaka huyu Roho Mtakatifu na nguvu zake, uwe na uhakika kwa 100% atakuja kwa nguvu zisizokuwa za kawaida na utabadilishwa kabisa kwa jina la Yesu. Na naanza kukuandaa mapema. Naomba leo wanaume wenzangu, wababa wenzangu, vijana wa kiume mliopo hapa ambao bado mjaingia kwenye ndoa na familia na majukumu mengine, naomba leo weka usultani pembeni, weka vyeo pembeni, weka nafasi yako ile pembeni, weka ule ubaba wako pembeni, alafu mwambie Roho Mtakatifu nakutaka wewe mwenyewe na nguvu zako zote kwa jina la Yesu. Sema amina wanaume wenzangu. Roho Mtakatifu anakuja maombi yakitangulia. Na ndio maana hata ujazo wenyewe tunapoomba ujazo wa Roho Mtakatifu kwenye maisha ya mtu, tunauomba kwa maombi, si ndio? Tunaweka mkono alafu tunatamka, Roho wa Bwana shuka, Roho wa Bwana tembea, Roho wa Bwana mfurikishe huyu, Roho wa Bwana muongeze huyu, Roho wa Bwana mtoke huyu. Kwa nina uhakika kwa 100% kwamba Roho wa Bwana atamwagika juu yako. Na nini maana ya maombi? Andika hizi tafsiri haraka haraka za maombi. Tafsiri hizi haraka haraka za maombi zipo kama 6, mimi sitazihubiri, nitazitaja tu.
Zipo sita zitakusaidia sana. Ya kwanza, maombi ni mazungumzo kati ya mtu aliyeokoka na Mungu mwenyewe. Maombi ni mazungumzo kati ya mtu aliyeokoka na Mungu mwenyewe. Mazungumzo kati ya mtu aliyeokoka na Mungu mwenyewe. Na leo sisi tutakuwa tunazungumza naye ili atujaze Roho. Tutakuwa tunazungumza naye ili amwachilie Roho wake Mtakatifu kwenye maisha yetu. Mazungumzo kati ya mtu aliyeokoka na Mungu mwenyewe. Isaya 1:18. Ile njooni tusemezane, leteni hoja zenu zenye nguvu na vitu kama hivi. Mazungumzo kati ya mtu aliyeokoka na Mungu mwenyewe. Isaya 1:18. Hiyo ni tafsiri ya kwanza ya maombi. Mwanaume mwenzangu, kama umeandika nitie moyo kwa kusema amina kwa Bwana. Sawa. Haya, tafsiri ya pili ya maombi. Maombi ni hali ya kuweka wazi haja na mahitaji yetu mbele za Mungu. Ni hali ya kuweka wazi haja na mahitaji yetu mbele za Mungu. Na leo kama tuna haja basi ni moja, Roho Mtakatifu. Na kama tuna hitaji basi ni moja, Roho Mtakatifu. Ni hali ya kuweka wazi haja na mahitaji yetu mbele za Mungu. Wafilipi 4:6, haja zenu na zijulikane kwa Bwana. Ni hali ya kuweka wazi haja na mahitaji yetu mbele za Mungu aliye hai. Wafilipi 4:6. Wafilipi 4:6, hali ya kuweka wazi haja na mahitaji yetu mbele za Mungu aliye hai. Wafilipi 4:6. Kama umeandika tena, mwanaume mwenzangu, nitie moyo kwa kusema amina kwa Bwana. Na leo tuna haja moja, si ndio jamani? Tunahitaji moja, tunamtaka Roho Mtakatifu. Haya, tafsiri ya tatu ya maombi. Hii tafsiri naipenda, naipenda sana, ya marehemu mchungaji Mlaponi, rafiki yake mchungaji Faraja. Naipenda sana hii tafsiri. Yeye anasema maombi ni kuomba. Maombi ni kuomba. Maombi ni kuomba. Maombi ni kuomba. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5:17. Wathesalonike wa kwanza 5:17. Maombi ni kuomba. Maombi ni kuomba. Yaani hauwezi ukayaelewa maombi mpaka umeanza kuomba. Na ukitaka uyafahamu maombi, ule mchakato wa kuomba ndio maombi yenyewe. Sema amina watoto wa Bwana. Lile tendo la kufungua kinywa na kusema Baba, lile tendo la kufungua kinywa na kusema Yesu, ndio maombi yenyewe. Kwa hiyo jamaa sasa anahitimisha, anasema maombi ni kuomba. Yaani ili uyaelewe lazima uanze kuomba. Ukianza kuomba utayaelewa tu. Sema amina watoto wa Bwana. Kwa hiyo maombi ni nini jamani? Ni kuomba. Wathesalonike wa kwanza 5:17, ombeni bila kukoma. Na leo tunaomba nini? Ujazo wa Roho Mtakatifu. Sema amina watoto wa Bwana. Hapa bado nipo kwenye mduara wa sura ya kwanza, hiyo Matendo 1:8. Sema amina watoto wa Bwana. Maana hii sura ya kwanza inaanza maombi, ndio hiki nakisema hapa ili nikupeleke sasa kwenye ile sura ya pili ya Roho Mtakatifu kushuka. Haya, tafsiri ya nne ya maombi andika. Tafsiri ya nne ya maombi andika. Na haya mambo napenda unapoandika kama hivi, hata we siku ukiitwa kuhubiri, we hubiri hizi hizi. Ukipewa mambo ya maombi maombi, we haya haya, usianze kuhangaika mafunuo mengine, haya haya tu. Unaongezea alivyokupa Roho Mtakatifu, unalipua watu wanaelewa katika jina la Yesu. Sema amina wanaume. Haya, tafsiri ya nne, maombi ni kibali, kibali kinachompa Mungu nafasi ya kuingilia kati mambo ya watoto wake. Kibali kinachompa Mungu nafasi ya kuingilia kati mambo ya watoto wake. Kibali kinachompa Mungu nafasi ya kuingilia kati mambo ya watoto wake. Hii ni kama tiketi. Leo kwa njia ya maombi, kwa njia ya kuomba, Roho wa Bwana ataingilia kati hitaji letu la kujaa Roho. Sema amina watoto wa Bwana. Ni kibali kinachompa Mungu nafasi ya kuingilia kati mambo ya watoto wake. Kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 hadi wa 8. Mathayo 7 mstari wa 7 hadi wa 8. Mathayo 7 mstari wa 7 hadi wa 8. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Na upenda mstari wa 8 unajaza mstari wa 7. Kwa maana kila ombaye upewa, atafutaye uona, na abishaye ufunguliwa. Sema amina watoto wa Bwana.
Na leo tutabisha, tutapiga hodi mpaka Roho wa Bwana amwagike juu yetu kwa jina la Yesu. Lakini Injili ya Yohana 14, Injili ya Yohana 14 kwenye tafsiri ya 4 niliyokupa, Injili ya Yohana 14 mstari wa 13 hadi wa 14. Injili ya Yohana 14 mstari wa 13 hadi wa 14. Injili ya Yohana, nimesema maombi ni kibali kinachompa Mungu nafasi ya kuingilia kati mambo ya watoto wake. Andiko la kwanza Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 hadi wa 8. Alafu andiko la pili sasa Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 13 hadi wa 14. Ona mstari wa 13 unaanza hivi: nanyi mkiniomba neno lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Alafu mstari wa 14 unajaza mstari wa 13 tena pale, mkiniomba neno lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya. Sijakosea, ukifungua Biblia ndio imeandikwa hivyo hivyo, sijakosea hata nukta. Ukifungua Biblia ni hivyo hivyo tu, yaani si hamna ambacho nimeongeza wala kupunguza, iko hivyo hivyo. Sema amina watoto wa Bwana. Nanyi mkiniomba neno lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Alafu mstari wa 14, mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Sema amina watoto wa Bwana. Kwa hiyo ni kibali hichi, ni tiketi hii ya kumuingiza Mungu kazini. Na leo tunataka tumuingize Mungu kazini kwa ajenda moja tu. Baba, Roho Mtakatifu. Baba, mafuta ya Roho Mtakatifu. Baba, mvua ya Roho Mtakatifu. Baba, tunyeshe tena nguvu za Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu. Sema amina watoto wa Bwana. Haya, tafsiri ya tano ya maombi. Tafsiri ya tano ya maombi. Tafsiri ya tano ya maombi. Maombi ni ibada. Maombi ni ibada. Maombi ni ibada. Ni ibada. Maombi ni ibada. Zaburi ya 42 mstari wa kwanza hadi wa 3. Maombi ni ibada. Daudi anaweka vizuri hapa. Maombi ni ibada. Kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, ndivyo nafsi yangu inavyokuonea shauku, Mungu uliye hai. Ni ibada. Sikiliza, hatuombi kwa sababu tuna mahitaji. Hatuombi kwa sababu tuna changamoto. Hatuombi kwa sababu tuna mapito. Tunaomba kwa sababu maombi ni uwanja wetu wa kujenga ushirika na Mungu aliye hai. Sema amina watoto wa Bwana. Watu wengi walioyaelewa maombi kwenye engo ya mahitaji tu peke yake, hawa ni wachanga, ni watoto wadogo kiimani. Maana kuna mtu anaweza akaja hapa kukesha, kilichomleta kukesha hapa sio Mungu nipe gari, sio Mungu nipe kiwanja, sio Mungu nipe uzao, sio Mungu nipe nyumba. Hapana, kilichomleta hapa tu amemiss kukaa na Bwana, amemiss ile faraga na Mungu, amemiss ule utulivu na Bwana, ile hali ya kumuinua Bwana. Wewe ni Mungu mzuri, hakuna Mungu kama wewe. Nakupenda Baba. Ona umeniumba kwa jinsi ya ajabu, ya kupendeza, ya kutisha na inayofaa sana. Sema amina watoto wa Bwana. Nataka nikwambie, kwenye maombi unaweza ukamsifu Mungu. Kwa njia ya maombi unaweza ukamwabudu Mungu hata bila vyombo, hata bila waimbaji kuwa pale, kwa maombi tu. Kwa mfano kama hapa, namsifu Mungu. Wewe waweza, hakuna Mungu mwenye nguvu kama wewe. Mungu msimamisha jua, Mungu msimamisha mvua, Mungu mshusha moto, na kutukuza Baba yangu, na kuinua Baba yangu. Wewe ni mwema, wewe wa ajabu, wewe washangaza. Huyu mtu kamsifu Mungu kwa njia ya nini jamani? Ya maombi, kwa jina la Yesu. Sema amina watoto wa Bwana. Na mara nyingi wanawatia moyo hata praise team, nawaambia ukiona kanisa limechelewa na muda wa ibada umefika, kumsifu Mungu, kumwabudu Mungu sio mpaka wapigaji waanze kupiga. Unaweza ukaliongoza kanisa kumsifu Mungu kwa njia ya maombi, na bado watu wakamwadhimisha Bwana vizuri tu katika jina la Yesu. Nimesema maombi ni ibada. Yaani kupitia maombi unaweza ukamsifu Mungu, unaweza ukamuinua Mungu, unaweza ukamtukuza Mungu, unaweza ukamwadhimisha na mambo makubwa yakatokea katika jina la Yesu. Sema amina wanaume wenzangu. Haya, tafsiri ya mwisho ya sita, maombi ni vita. Maombi ni vita. Maombi ni vita. Hiyo tafsiri ya mwisho kwa leo, maombi ni vita. Wakorinto wa pili sura ya 10, Wakorinto wa pili sura ya 10, Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 hadi wa 5. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 Hadi wa 5. Ile ingawa mnaenenda kwa jinsi ya mwili, lakini hamfanyi vita kwa jinsi ya nini jamani? Maana silaha za vita vyetu zina nguvu katika Mungu hata kuangusha nini jamani? Ngome. Yaani kwa maneno mengine zina nguvu katika roho kwa kiwango cha kuangusha nini? Ngome. Haya, Waefeso 6:10 mpaka 12. Waefeso 6:12. Kuna mtu mmoja anamsaidia, sikiliza hapa. Hili kanisa ni la watumishi, watu wa amani. Mkisafirigi mnapokelewa huko mikoani na maeneo mengine, utafikiri maaskofu wanawaonaga kama wachungaji wazito sana. Mkienda hata kwenye makanisa yenu mkoani, tumepata hizo shuhuda. Sasa kuna mtu namsaidia ujumbe hapa, shauri yako. Utashangaa umetua huko Makete, Shinyanga, wapi huko, unaambiwa ubiri hapo, unafunua tu hapo, unapiga hapo katika jina la Yesu. Unaweza kuambia bwana mtumishi, hapa maombi yamekufa kufa, hebu tufundishe kuhusu maombi. Sasa unakumbuka, nina desa langu la maombi, nina desa langu la maombi, wala situmii nguvu sana. Nafunua tu pale, narudi pale, nafundisha na vitu vinaenda sawa. Sasa tunaposema maombi ni vita, sio tu ile piga pepo, piga majini, piga wachawi, piga waganga. Sio hivyo tu, sio hivyo tu. Hiyo ni umeenda mbali sana. Lakini tunaposema ni vita, adui kaliruhusu kanisa kufanya mambo yote kirahisi. Kanisa linaweza likaimba, linaweza likasifu, wanaweza wakacheza, lakini sio kwenye eneo hili la maombi. Tunakwenda pamoja? Mtu anaweza akakaa Instagram, anaweza akakaa YouTube, anaweza akakaa Facebook hata masaa 5, 4, 6, 7. Lakini huyu huyu aliyekaa Instagram anaporudi kwenye mduara wa kuomba, anaporudi kwenye mviringo wa kuomba, hata dakika 5 hawezi. Ni vita. Na ukiona mtu amefungua kinywa anaomba, amefungua kinywa anasema na Bwana, amefungua kinywa kafunga, ujue kuna vita kaishinda, sio rahisi. Sema amina watoto wa Bwana. Unataka kuomba, funga mkanda. Kuna wakati unashangaa tu ukiwa kwenye mpira unaweza ukaangalia mpaka marudio. Jawahi waona wale watu wanarudia mpaka mechi za marudio hii. Yaani mechi ilichezwa mwaka jana anaweza kaiangalia dakika 90 zote. Lakini dakika 5 za kuomba hawezi kabisa. Ukimwambia omba hawezi kabisa. Kwa nini? Kwa sababu maombi ni vita. Na waombaji wote, makamanda wote waliopenya kwenye uwanja huu wa maombi walishinda vita. Na mimi nakuombea usiku wa leo, mwanaume uliyekuja hapa tena, nataka hii uipokee kinabii sana, na kuombea chochote kilichokuzuia, chochote kinachoweka ugumu wa kuomba, chochote kilichoweka uzio kwenye maombi, chochote kilichokuwekea kuta, chochote kilichokiambaza kwa kiwango cha kushindwa kuomba, na kuombea neema uvuke hapo kwa jina la Yesu. Sema amina, watoto wa Bwana. Chochote ambacho unaona kama ni kama kongwa, unaona kama ni kama kina kufanya ujione mnyonge kwenye eneo la maombi, ni kama kinakufanya uyapuuze maombi, upuuze kuomba, upuuze kufungua kinywa, na kuombea hapa kama kilivyo kikuachia kwa jina la Yesu. Sema amina wanaume. Kuna wakati unafunga mkanda, unakaza vigingi kwamba Baba, nitaomba, nitaomba, nitaomba. Ni vita, sio rahisi, ni vita, ni vita. Ndio Mtume Paulo analifundisha kanisa la Korinto, naye ndo makanisa pekee yaliyomsumbua sana. Mtume Paulo alikuwa na makanisa 7, ukianzia Warumi mpaka mwisho kule Wathesalonike, ukihesabu yale makanisa ni 7. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini kati ya makanisa haya 7, makanisa mawili, kanisa la Efeso na kanisa la Korinto, haya makanisa yalimtesa sana. Haya makanisa sumbufu. Efeso, uchawi, ushirikina, uganga, umizimu, matambiko, watu wameokoka wanaingia nayo yale madude. Imefika mahali mpaka wanashindana mwilini. Anawasaidia watu wa Efeso, anawaambia nyie sikilizeni, vita vyenu nyie si juu ya damu na nyama. Anawaambia ni nyinyi vita vyenu ni kule katika ulimwengu wa roho, na mnapambana na mambo manne. Anawaambia falme, mamlaka, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya. Wapi? Katika ulimwengu wa roho. Alikuwa analihamisha kanisa la Efeso, analitoa mwilini, analipeleka rohoni.
Ili liweze kushinda upinzani wa aina yote ambao unapita ndani ya kanisa. Alafu Korinto kasheshe ilikuwa ni vipawa karama, vipawa karama. Yaani kila mtu alikuwa anaona cha kwake ni bora kuliko cha mwingine. Huyu mwenye karama ya miujiza anadharau mwenye karama sio ya kufasiri nini, huyu nini nini. Kwa kanisa likawa lina fujo, halina utulivu. Na kwa huku anawafundisha, anawaambia sikilizeni nyinyi, hata mnavyopambana pambana mwilini, kuna mahali mnachezewa panaitwa ulimwengu wa roho. Hata silaha za vita vyenu hazina nguvu kwenye vipawa vyenu na makelele kelele yenu hayo. Rudini rohoni ili mambo yatokee katika jina la Yesu. Kwa hiyo ni vita. Unataka kuomba, pambana. Unataka kuomba, shindana kweli kweli. Hata usiku wa leo hapa. Yaani mfano tu mdogo ni hapa leo. Yaani ukitaka kuomba leo, vita yako ya kwanza ni kuushinda huo usingizi. Hiyo hapo. Yaani unataka kutoboa leo, moja kati ya vita ya haraka haraka ni kushinda huo usingizi. Wewe hujawahi ona, sinaga hata kwenye mikesha hapo. Oneni ile mikesha yetu ya kanisa ile. Ya kanisa. Unaweza kukuta mtu wakati wa kuomba mzito, wengine mpaka wanatamani huku mbele tumalize maombi yasiendelee. Lakini kile kitendo cha kusema amen tumemaliza mkesha, yule yule aliyekuwa mzito unaweza kukuta hata kule anacheza, anaruka, anafanyaje, yani ameshakuwa excited tena. Lakini kwenye maombi yani ni kama amevalishwa kuti moja, sijui jiwe la wapi. Ni vita. Moja ya maeneo ambayo nilimwambia baba, hata jua liwake mvua inyeshe, siwezi lala. Na nina mwaka karibu wa 15 sijawahi lala kwenye maombi. Silali. Hiyo kama maombi ni ya masaa 7, ujue nitatoboa masaa 7 katika jina la Yesu. Kama ni ya masaa 15, madamu umesema ni 15 na hakuna mtu kutoka, sitatoka. Yaani kitaeleweka. Na wakati natengeneza stamina ya kuomba, ilikuwa kama utani, watu walikuwa wananicheka. Nilikuwa namwambia baba, hao wanaomba masaa 4 wanawezaje? Mbona wengine wa kawaida tu wameokoka nyuma yangu, lakini Yesu umewapa neema, wanaomba masaa 3 nani stop, masaa 5 nani stop, hawalali. Vingine wameokoka tu kwenye mikutano juzi, wachanga, wana miezi kama 6 7, lakini wamechanganya kwenye uwanja wa maombi. Na roho ni yule yule ali na wao ndio yuko huku. Kabisa Yesu inakuwaje? Unajua nilianzaje? Sisi sio kwa nia mbaya, ni kwa nia njema. Mimi nimetokea kwenye familia za mitala hizi, baba zetu wao wamewaoa sana. Kwa hiyo watoto tuko wengi. Sasa watoto nao wafahamu wadogo zangu, acha nisiwafahamu na sitaki niwafahamu, maana watakuwa wengi, tashindwa pa kuwaweka. Lakini hao wachache nao wafahamu, wapo 10. Yaani hivi unavyoniona mimi na wadogo 10 nyuma yangu, chini yangu hapa. Na wadogo 10 wa kike na wa kiume. Umenipata hapo sasa? Nisiowajua sitaki au niwaache. Sasa nilikuwa nataka hiyo stamina ya kuomba kwa muda mrefu. Kwa nilikuwa nawachukua wale 10 wote, naorodhesha majina ya wadogo zangu wale 10 wote. Nalichukua jina la mama yangu Elizabeth Kaduma, nachukua jina la mzee wangu Moses Mahenge, naweka hapo. Naanza kumuombea mmoja badala ya mwingine. Labda naanza na Mahenge. Mahenge, Mahenge, muokoe Yesu, muokoe Yesu, muokoe Yesu. Unakuta kwa Mahenge peke yake nimepiga dakika 15. Sina package hapo ya watu. Nilikuwa nataka stamina ya kuomba kwa muda mrefu. Nilikuwa nataka ile test ya kuomba kwa muda mrefu. Hawa wanawezaje? Ndio Mungu akanipa huo ufunuo. Ulikuwa kama wakichanga, lakini uliniongezea sana stamina ya kwenda masafa marefu. Nikimaliza mzee Mahenge, naanza mama sasa, Elizabeth, Elizabeth, Elizabeth Kaduma, katika jina la Yesu mkumbuke Elizabeth Kaduma. 15 zimekata hapo. Sasa piga picha 10 yao niwape 15 15. Nimeomba muda gani? Ndio nilichangamkia hapo, ndio nilipofungukia hapo. Unakuja kuangalia hivi saa, umeomba masaa 3 kiutani utani, lakini imeenda hapo. Sasa ili upenye lazima upigane vita kwa jina la Yesu. Kwamba Baba, unyonge unyonge kwenye maombi nimekataa. Ukawaida kwenye maombi nimekataa. Madam ni wewe unayeniombea kwa kuugua kusikuweza kutamkwa, Baba nitaomba kwa jina la Yesu. Ninapokuwa nimetenga lisali moja, ili lisaa nitalimaliza. Ninapokuwa ni dakika 45, hizi 45 nitazimaliza vyovyote itakavyokuwa, nitamaliza kwa jina la Yesu. Sema amina watoto wa Bwana. Mzee wangu Siru, tuko pamoja. Mzee Mwakembe unanipata vizuri? Kabisa kabisa.
Mchungaji wangu mzuri Faraja, unapata kitu. Kuna na haya, wakati mwingine ngoja nikuongezee hapa nani, maana chuma unoa chuma tunatiana moyo, si ndio jamani? Nilikuwa naweka stopwatch. Naweka stopwatch hapo. Nasema nina lisali 1.5. Naweka stopwatch hapo. Naanza kuomba. Rabo kobo shebebe remo kobo ya mama mama. He bara ba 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 ba. Yaani ukitaka kujua maombi ni vita. Kuna wakati unaweza ukaomba akili yako inakwambia umeomba masaa mengi, unajua gani? Nimekutana na hicho kitu. Yaani unaomba ni kama ndani unaambiwa umeomba muda mrefu. Ukirudi kwenye stopwatch utakuta dakika 20 ndio tasi. Unaendelea tena rabokopa. Maana lengo ni lisali 1.5. Rebokopo baba baba. Kuna wakati unasema siangalii tena stopwatch, siendi tena kwenye stopwatch. Sasa hivi naomba tu. Rebobobobo. Unaomba lakini baadaye yajaribiwa tena. Umeomba muda mrefu, nenda kaangalie. Unaenda pale dakika 45. Unarudi tena. Ulikuwa ni kama kamchezo, lakini kamchezo kanakotengeneza misuli katika jina la Yesu. Mimi nakuombea stamina tena kwenye uwanja wa maombi, misuli yako ya kumtafuta Bwana iimarike tena kwa jina la Yesu. Sema amina wanaume. Mzee Chata, leo hapa hamna kulala. Hamna kulala kabisa. Mzee Ambweni anasema ndio pastor, hakuna kulala kabisa leo. Leo hakuna kulala. Mwalimu Maembuke, katibu wetu wa idara ya wanafunzi, naye ananyosha mkono pale, anasema pastor, yes, hakuna kulala katika jina la Yesu. Sema amina, makomando wa Yesu. Haya, hapo chini andika mambo ya kufanya ili kupandisha viwango vyako vya kuomba. Mambo ya kufanya ili kupandisha viwango vyako vya kuomba. Jamani, nimeanza na mkono wa kwanza ili Roho Mtakatifu ashuke, si ndio watu wa Bwana? Nimeanza na mkono wa kwanza ili Roho wa Bwana ashuke. Maombi, hii ndo starter, ndo gia. Mambo ya kufanya ili kupandisha viwango vyako vya kuomba. Mambo ya kufanya ili kupandisha viwango vyako vya kuomba. Yako matano na kutajia, yaandike kwa haraka haraka. Namba 1, unataka kupandisha viwango vyako vya maombi. Unataka kwenda mbali. Jambo la kwanza, shujaa wa Yesu, hakikisha haumalizi siku bila kuomba. Hakikisha haumalizi siku bila kuomba. Hakikisha haumalizi siku bila kuomba. Yaani iwe mvua, iwe jua, iwe joto, iwe ni kazi, iwe ni nini, hakikisha haumalizi siku bila kuomba. Hiyo itakusaidia sana kupandisha viwango vyako vya maombi. Sema amina, komando mmoja wa Yesu. Haya, namba 2, jinizamishe kuomba hata kama mazingira hayaruhusu kuomba. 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 Zipo nyakati huwa tunajaribiwa, haswa zile nyakati za amani, huwa tunahisi kila kitu kiko sawa. Umeziona zile nyakati? Zile nyakati ambazo kama biashara inaenda vizuri, kama ni miradi inaenda vizuri, kama ni familia inaenda vizuri, kama ni masomo yanaenda vizuri, zile nyakati huwa tunajaribiwa kutokuomba. Mnafahamu jamani? Sasa kama kuna nyakati za hatari na mbaya na watu wengi wametekewa kwenye hizo nafasi, ni hizo nyakati hizo za kuona kwamba kila kitu ni shwari. Na kama kuna wakati unatakiwa kuomba sana kuliko wakati mwingine wote, ni ule wakati wa amani. Adui akushambulii wakati unapigana, adui anakushambulia wakati umeacha kupigana. Watu wengi hatushambulii wakati wa vita. Wakati wa vita anajua umeshakaa kivita, anakushambulia nini? Huwa anatupiga nyakati ambazo hatuoni kama kuna sababu ya kuinua silaha zetu. Jamani, hakuna taifa ambalo linashambuliwa wakati limeinua silaha namna hii. Na hata mtu akitaka kuja kulishambulia hilo taifa lazima ajipange sana, maana tayari limeshajikoki. Taifa ambalo huwa linashambuliwa na kupigwa haraka ni lile ambalo limela. Hapa hata ulimwengu wa roho ni hivyo hivyo. Zile nyakati unavunja, unabomoa, unamwita Bwana, unamlingana Bwana, wala shetani anaga kelele sana. Si anajua umewasha moto, si anajua upo kazini. Lakini zile nyakati ambazo umesizi, unaona amani, unaona mambo yanaenda tu, hizo Ni nyakati mbaya sana zile. Mimi nakuombea katika jina la Yesu, maombi yasiwe na msimu kwako. Wakati wa amani mwite Bwana, wakati wa vita mwite Bwana. Kisiwepo kitu chochote kitakachozuia wewe kumwita Bwana kwa jina la Yesu. Sema amina, watoto wa Bwana. Jinizamishe kuomba hata kama mazingira yako hayaruhusu kuomba, yanakataa kuomba, yanakugomea kuomba. Sasa sikiliza, tunamtaka Roho Mtakatifu hapa, atashuka hapa. Roho Mtakatifu anahatamiwa na hiki ninachokisema. Yaani kama kuna chakula Roho Mtakatifu anakula, ndio hii huu mkono wa kwanza nimeanza kusema. Sababu hata kama ukijaa Roho hapa, alafu hauna muendelezo wa kumlingana Bwana, hauna muendelezo wa faragha zako binafsi, huyu Roho ataishia getini pale. Lakini ili huyu Roho akae na wewe, huyu Roho atembee na wewe, hiki ninachokwambia kitakusaidia sana kumtunza Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Sema amina, mwanaume uliopo ndani ya nyumba hii, kwa jina la Yesu. Sawa. Haya, jambo la tatu, ili kupandisha viwango vyako vya kuomba, kila siku tamani kukua na kuongezeka katika eneo la maombi. Kila siku tamani kukua na kuongezeka katika eneo la maombi. Kila siku tamani kukua na kuongezeka katika eneo la maombi. Kila siku tamani kukua na kuongezeka. Yaani kama sasa hivi uko kwenye nusu saa, unamlilia Bwana, nitoe kwenye nusu saa, nalitaka lisaa. Huyu mtu akitembea hivi tunasema anatamani kukua na kuongezeka. Mtu wa jinsi hii. Ulikuwa ni mtu wa kuomba kwa lisali moja, unamwambia Baba, nimekaa kwenye lisali moja kwa zaidi ya miaka 6 sasa, nataka niame masaa mawili. Umejenga shauku, umejenga kiu, umejenga njaa ndani. Na Mungu sio dhalimu, ni Biblia, hapingani na Biblia. Ayubu 22:28, nawe utakusudia neno, nalo neno litathibitika kwako, na mwanga wake utaziangazia njia zako. Kwa unapokusudia kwamba Baba, nataka niame dakika 45, niame risali moja, niame nusu saa, niingie viwango vingine, si ndio makusudio yako? Si ndio matarajio yako? Mungu ananyosha mapito, unashangaa umehama hapo, umeenda viwango vingine vikubwa katika jina la Yesu. Sema amina, wanaume wazuri katika Bwana. Haya, ya nne, jenga nidhamu ya kuomba angalau mara mbili kwa siku. Jenga nidhamu ya kuomba angalau mara mbili kwa siku. Nataka kupandisha viwango vyako vya kuomba. Jenga nidhamu ya kuomba angalau mara mbili kwa siku. Jenga nidhamu ya kuomba angalau mara mbili kwa siku. Sema amina wanaume. Jenga nidhamu ya kuomba angalau mara mbili kwa siku. Hiyo sasa unachagua. Asubuhi sianzi siku bila kuomba. Yaani hata niwe nimechoka namna gani, sitafungua malango ya nyumba yangu kwenda kwenye shughuli zangu sijaomba. Lakini unajitengenezea tu nidhamu, sipandi kitandani bila kuomba walau hata nusu saa every day. Sasa huyu mtu akimaintain hivi kwa miezi mitatu ni mtu mwingine huyu. Miezi tu mitatu umemaintain, asubuhi unaomba, usiku unaomba. Mimi nakwambia wewe ni mtu mwingine. Ni mtu mwingine. Ndio haya madude unaona jamaa limelala, lakini maongeo ya mbinguni ni makubwa. Majitu ambayo yanaonyeshwa vitu vya mbinguni, yani masikio ya rohoni yako wazi, macho ya rohoni yako wazi. Maana every day lazima akae na Bwana, lazima azungumze na Bwana. Unataka kupandisha viwango vyako vya kuomba, omba. Jenga nidhamu ya kuomba angalau mara mbili kwa siku. Mara mbili kwa siku. Ni inatosha sana. Mimi nakwambia inatosha sana. Ikitokea mbele Mungu amekupa neema ya kwenda mara tatu, hiyo sasa ni kitu kingine. Lakini hii mara mbili ni kipimo kizuri sana. Na hapa sasa tufanane. Unajitengenezea ratiba kulingana na mazingira yako na vile ulivyo na mikakati yako na shughuli zako. Unaiweka ratiba pale. Na unasema Yesu, walau mara ngapi? Mara mbili. Roho wa Bwana hatapotea. Mimi nawaambia Roho Mtakatifu anapotea kwenye maisha haya kwa sababu hatuombi, ndugu zangu wazuri. Hatuombi.
Mtu anayeomba vizuri hajawahi mpoteza Roho Mtakatifu. Hajawahi mpoteza Roho Mtakatifu. Kwa sababu Roho Mtakatifu anaomba kila siku. Ni Biblia 8:26-7, kadhalika Roho naye, Warumi 8:26-7, Roho naye hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa, maana sisi hatujui kuomba itupasavyo. Unapomzungumzia Roho Mtakatifu unazungumzia maombi. Yaani haumpishanishi Roho Mtakatifu na maombi. Yaani kile kitendo cha mzee wangu Mwasiru kufungua kinywa na kusema Baba unaweza, unatosha, una nguvu, maana Roho Mtakatifu bado yuko ndani. Kuna wakati mwingine usijiulize sana ili kujua kwamba umejaa au hujajaa. Usifikiri kujaa ni mpaka rabo po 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 po. Yaani kile kitendo tu cha kumaintain, kufanya vitu vya kiungu daily consistently bila kuacha, wewe una Roho Mtakatifu. Kuna watu wengine hawana miemko, maana wengine wanajua kujaa Roho ni mpaka miemko huu unatetemeka. Wengine hawatetemeki, hawaruki, hawapai, lakini ndani wana Roho Mtakatifu. Wana Mungu tu mwingi wa kutosha. Na ndio maana Roho Mtakatifu tunampima kwa matunda zaidi, tunampima kwa matunda zaidi. Ukishajiona ume maintain, una nidhamu ya kusoma neno, una nidhamu ya kuomba every day, lakini una nidhamu ya kutunza viwango vya utauwa. Mimi nakwambia huyo mtu hata kama atetemeki, huyo mtu hata kama asemi te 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 te, Roho wa Bwana yuko ndani. Sema amina watoto wa Bwana. Sema amina ndugu zangu wazuri. Na naomba niwape ufunuo hapa, niwaongezee ufunuo wa kanisa la Matendo ya Mitume. Kanisa la Matendo ya Mitume, wale mitume viongozi wa kanisa lile, ili kujua kwamba watu wao wamejaa Roho, waliwapima kwa kazi, waliwapima kwa maisha. Maana huwezi ukasema unanena kwa lugha lakini at the same time ni mzinzi. Huwezi ukasema umejaa Roho unanena kwa lugha lakini wakati huo huo ni mnafiki, una majungu, ni mtu wa fitina, faraka, uzushi. Sasa wao wakaona hapa tutaingizwa pabaya, acha tuwapime kwa matunda. Ndio maana ukiliangalia kanisa lote la Matendo ya Mitume hapa kuna watu wa Biblia hapa, Mungu awabariki sana. Waliwapima watu wao kwamba wamejazwa Roho Mtakatifu kwa kutumia Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 hadi wa 20, tunda la Roho. Lile tunda la Roho, yale matunda walikuwa wanayaona yale matunda, wana tunda la upendo lipo, tunda la uvumilivu lipo, kiasi kipo, upole upo, utu wema upo. Walipokuwa wanayaona yale katikati ya waamini, yale ndio yalikuwa yanawatia moyo kwamba hao watu wetu wamejazwa Roho. Sema amina watoto wa Bwana. Maana si mnajua kwenye kunena kwa lugha, si mnafahamu? Si tunataka tunene katika Bwana, si ndio? Lakini pia kuna nguvu huwa zinanena kwa nguvu zao, si mnafahamu? Hujaikutana na pepo linavyonena? Wangapi wamekutana na pepo linalonena kwa lugha? Nyosha mkono wenzangu ambao mmekutana na pepo linanena kwa lugha. Yananena vizuri, levoboshe, boveve jeveleveve. Govereve vavovo la vavova. Sasa wewe ukijiangalia unavyonena unaona kabisa hivi nimepoa hapa huyu. Aravovosha koveleveve. Bavovaka. Agovele geveka. Agere baba baba baba. Acha cha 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 cha. Hapo sasa unaona wewe hapo uko namna gani? Lakini ukiweka mkono hivi unasikia ngoma imeitika, tuko saba tayari imeshaanguka iko pale chini. Mimi natamani tunene katika Bwana. Mimi natamani tunene katika Roho. Mimi natamani tunene katika Mungu kwa jina la Yesu. Sema amina watoto wa Bwana. Na naomba nikutie moyo kuanzia leo. Ikija ile hali ya kunena mwanaume mwenzangu, ikija ile hali ya kunena kwa ndimi ile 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 ile, usiwe na haraka ya kuizima. Unajua wanaume tumeumbiwa kwa ustaarabu fulani, si mnafahamu jamani? Kuna kaumwamba fulani wanaume tumeumbiwa. Yaani yako tu ni hata mtoto wa chata yule mdogo, vile vile mdogo ana kaumwamba yani. Kuna kali fulani hivi. Kuna wakati unaona kunena sana rabobobo. Haya mambo yake. Basi wewe tu lebe kabo. Ble pe pe. Blebobo. Lakini ndani unasikia fukuto la kujiachilia. Kuna wakati unasikia fukuto la kutembelea mpaka magoti. Unafahamu hili? Kuna wakati yani unasikia kujaa kwa viwango mpaka vya kutambaa.
Unasikia kujaa, unatamani hata ubiringike chini ufanyeje. Yakija yale mazingira, hata kama ni ibada ya nyumbani, wewe jiachie tu, jimwage kwa jina la Yesu. Sema amina wanaume wenzangu. Na huyo ni miongoni, huyo wanaume wa hivyo ni miongoni wao ni mimi hapa. Wakati najazwa roho, mimi nimejazwa roho na mtumishi wa Mungu anaitwa Dr. Nyanda, wengi mnamfahamu, yuko Dodoma, ni mzee wa imani, yuko Dodoma pale. Ni mmoja kati ya madaktari kwenye kile chuo chetu cha Biblia Dodoma. Alikujaga huko nilikokuwa naishi wakati huo kwenye kongamano la Roho Mtakatifu, lile wiki la Pentecost, alikuja akafundisha yule baba. Hapo mimi sijawahi jaa roho, naimba kwaya kanisani lakini sijawahi jaa roho. Na kama mnavyofahamu watoto wa watumishi wakati mwingine tunakuwaga wajanja wajanja tu. Tumezoea zoea hilo, unajua ananenaga hivi. Sasa ile siku ilikuwa katikati ya wiki ya Alhamisi, semina imeanza Jumatano. Akaita watu njoeni mbele kwa ajili ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Wanaume wengi tukiitwa mbele huwa tunaenda kifarisayo, si mnafahamu? Tofauti na wanawake. Wanawake huwa wanajaa sana kwenye hizi ibada za Roho Mtakatifu kwa sababu ya njaa na ile hali yao ya kupondeka ndani. Haraka sana wanakuja mbele. Lakini sisi kuna kahali fulani ambako mimi ninaamini kwa shauku tutakashinda katika jina la Yesu. Tutaishinda kabisa hiyo kitu. Tutakuwa tunavikimbilia hivi vitu. Ule wakati wa mwito wa madhabahu kwa ajili ya ujazo wa Roho Mtakatifu hatutajiangalia, tutakimbilia mbele. Kwa hiyo wakaenda watu, mimi kama kawaida mwimba kwaya wa kanisani nikabaki nyuma tu kama chikibobu fulani. Nikabaki wanaomba wale, yule mzee anaomba na ana nguvu sana mzee Nyanda kwenye hili eneo la Roho Mtakatifu. Mungu anamtumia sana. Akaomba pale, akaomba pale, akaomba pale. Wakati anaomba, ukimuuliza mchungaji Mahenge alifikaje mbele, ilikuwaje kwaje amefika mbele, mpaka leo sikumbuki nilifikaje mbele. Yaani sielewi nilifikaje mbele. Yaani nilishangaa nimetoka nilipo, mimi nimekuwa wa kwanza mpaka mbele pale. Huyu mzee yuko kwa juu hapa, ile madhabahu iko hivi, niko pale. Nilifurika, nikaanza kuruka kama Masai. Nikitaka kuacha hivi, kuruka hivi, kuruka hivi, kuna nguvu inaninyanyua tena, naruka, naruka, naruka. Baadaye akaruhusu watu warudi kwenye viti. Wakati watu wanarudi kwenye viti, mimi nikaendelea kufurika pale, na nena, naruka, na nena, na sijielewi hata niko wapi. Sasa yule mzee anifahamu, lakini akamwambia mchungaji wangu, huyu mtoto, huyu kijana ametembelewa na Mungu, mwacheni. Wakati hao wengine wanarudi nyuma, yeye mwacheni hapa hapa mbele. Ninachojua mwito wa madhabahu ulifanyika majira kama ya saa 11:30 kuelekea saa 12. Lakini mimi nilitoka mule ndani saa 6 usiku. Watu kumbe wameondoka muda mrefu, mimi sijui. Kutambaa nimetambaa, kulala chini nimelala. Ndio ilikuwa for the first time nakutana na Roho Mtakatifu. Acha yule wa familia, acha yule wa ndugu ndugu na nini, yule kwangu mimi kama mimi ameshuka ndani yangu. Mungu mwingi. Haya, wamenitoa pale. Maana kuna watu wakawa wananisubiri nje, mchungaji kaamuru watu wanisubiri nje asije nikavunja vitu na nini, walikuwa wanahisi labda nitavunja vitu mule ndani na nini hivyo. Sasa ona wale walionisubiri wale sasa. Ona akishukaga huyu kijiachia, wale walionisubiri wale wakajichanganya kwamba bwana huyu tutamsubiri mpaka saa 8 za usiku hapa, mambo yataharibika. Acha tumtoe twende zetu nyumbani. Ile wanakuja kunichukua, nilikuwa nimekaa kwenye viti vya mbele kama hivi, shoti wote watatu chini kwa jina la Yesu. Na wakaanza kunena kwa lugha mule ndani, nena kwa lugha, nena kwa lugha. Sasa nikawaacha wao, wao wananena, mimi ndo nimetoka nje sasa, na nawa usoni, nafanyeje? Nimeenda kwenye bomba, nimewaacha mule ndani. Na mimi nikasema sasa siwasubiri, mimi naondoka. Nikawaacha mule ndani, maana mimi niko toka saa 11 mpaka hii saa 6. Maana walikuja kufanya kwa nguvu. Sasa wewe Mahenge, twende bwana, twende bwana, twende. Ile kunishika hivi ngwala wote watatu chini kwa jina la Yesu. Na kutia moyo kwenye uwanja wa kufurika roho, jenga nidhamu ya kujimwaga. Jenga nidhamu ya kuwa wazi kabisa. Jenga nidhamu ya kupomoka. Usipomoke nje tu, pomoka na ndani kwa jina la Yesu. Naambia Baba nakutaka, Baba shuka, Baba tembea kwa jina la Yesu. Sasa baada ya maombi ya sura ya kwanza, kitabu cha Matendo ya Mitume, ile sura ya kwanza, yote wanaomba wanaatamia kile walichoahidiwa kwenye ule mstari wa 8. Sura ya pili kitabu cha Matendo ya Mitume, Roho wa Bwana anakuja sasa. Roho wa Bwana anakuja sasa.
Lakini anakuja baada ya kazi ya maombi ya siku 50, mwezi mmoja na siku 20. Njoo shuka, njoo shuka, njoo tuhudumie, njoo mwagika, njoo tembea. Kwenye sura ya pili huyo hapa anakuja. Roho wa Bwana akaja sasa, akaja sasa. Na baada ya kuja, Biblia inaniambia waliokuwepo pale juu, chumba cha juu pale gorofani, walikuwa 120. Lakini aliyowaaga Yesu, aliyowaambia waende pale ni zaidi ya watu 600, 500, watu 120, wengine wakaingia mitini, 120 wakaenda pale juu. Biblia inasema walikuwepo wanawake, walikuwepo wanaume, walikuwepo nani nani nani, wale mitume wote wako pale. Hata yule ambaye alichukua nafasi ya Yuda, maana Yuda alikuwa ameshajinyonga wakati huo, wakapiga kula kati ya Yusto na Matia. Baada ya kuomba kula ikamwangukia Matia, yule Matiasi akachukua nafasi pale, mambo yakaenda. Wakaomba mule ndani, wakaomba mule ndani. Sura ya pili ile mstari wa kwanza hadi wa 4, Roho wa Bwana akamwagika katika jina la Yesu. Lakini anamwagika baada ya gia ya maombi kutangulia, baada ya watu kufungua vinywa, kama ambavyo sisi usiku wa leo tutafanya hiyo kazi, kwamba Roho wa Bwana tunakutaka, Roho wa Bwana shuka tena, Roho wa Bwana tutembelee tena, Roho wa Bwana tuinue tena, Roho wa Bwana kama wanaume tunatamani tusimame mahali palipobomoka, na ili tusimame mahali palipobomoka hatutaweza bila mafuta ya kwako Roho Mtakatifu. Roho wa Bwana tunatamani tuwe kielelezo kwa tabia, kwa mwenendo, kwa usemi, kwa maisha, kwenye familia zetu na kanisa lako, lakini haya hayatawezekana bila nguvu zako. Hapa tunamwambia Roho wa Bwana tunatamani tuinuke tena kihuduma, kiutumishi. Tunatamani vile vipawa, karama zizaliwe tena kwa upya ndani yetu, ili haya mambo yatokee. Tunamhitaji Mungu Roho Mtakatifu, maana yeye ni baba wa mambo yote, ni baba wa uamsho, ni baba wa vipawa, ni baba wa karama, ni baba wa huduma, ni baba wa vyote katika vyote, kwa jina la Yesu. Hapa tunamwambia tunakutaka tena, tunakutaka tena, na tunajiweka wazi, tunamwambia Baba tumepoa, Baba tumepungua wanaume, tunakutaka, shuka tena, njoo tena ndani yetu, kaa nasi tena ndani yetu, zungumza tena. Na naomba hapa tutakapokuwa tunaingia kwenye hili eneo, usimwangalie mtu mwingine yoyote. Na unajua kanisa la karne ya 21, kama kuna eneo tumetekewa sasa hivi, mafundisho ya msingi hatuyapi sana kipaumbele ndani ya kanisa. Na moja kati ya mafundisho ya msingi ambayo yanatakiwa yawe yanaimbwa hata kwa mwezi mara mbili mara tatu ni pamoja na hili fundisho tunalolifundisha hapa sasa hivi. Fundisho la Roho Mtakatifu, fundisho la siku za mwisho, fundisho la huduma na utumishi, fundisho la utakatifu. Haya ni mafundisho ambayo yani lazima yarudi tena kanisani, yapite, yasemwe, yaimbwe na nini. Na unajua kwa nini kizazi kimeama kupenda mafundisho fulani kuliko haya ya msingi? Roho wa Bwana hayupo. Roho wa Bwana hayupo. Roho Mtakatifu ana wivu na vitu vya msingi. Roho Mtakatifu ana wivu na vitu ambavyo anajua vinakuza mtu wake, vinamuongeza mtu wake, vinampa hatua mtu wake, vinampeleka mbali mtu wake. Na ndio maana baada ya kushuka hichi kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya pili, wale waliokuwa wa kawaida, hakuna mtu aliyekuwa wa kawaida kama Petro. Unajua Petro anasema watu kwa zile sifa za ubabe na nini, lakini hakuna mtu aliyekuwa wa kawaida kama Petro. Lakini pia hakuna mtu aliyekuwa mwoga kama Petro. Lakini pia hakuna mtu ambaye alikuwa hana ujasiri wa kuongea kwenye kadamnasi ya watu hivi kama Petro. Walikuwa wanamtumia dogo mmoja anaitwa Yohana. Yohana ndiye alikuwa na kipawa cha kuongea. Kwa hata eneo ambalo alikuwa anatakiwa aongee Petro, anainua dogo Yohana. We Yohana, utasema hivi na hivi na hivi. Kapernaum tunaenda, kutoka Kapernaum tunaenda Genesareti, waambie hao Genesareti, waambie. Alikuwa hana hiyo kitu, hana ujasiri wa yeye kama yeye kusema. Afu muoga, muoga wa tabia mpaka mwenendo.
Yule jamaa umeliona ni jitu, lakini muoga, aliyekuwa muoga kupita wote, aliyekuwa hana ujasiri wa kusema mbele za watu, ndio alikuwa wa kwanza baada ya Roho kushuka, wa kwanza kufungua kinywa kwa mara ya kwanza. Sasa ninyi hatujalewa pombe, hii ni mapema sana mchana, hii ni mapema sana, saa 3 hivi, mapema hivi, hatujalewa pombe, hatujanywa pombe, lakini ameshuka Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Ametoka pale kaanza kuwapiga injili pale kwamba tubuni nyinyi, geukeni nyinyi, acheni yule yule muoga, yule yule wa kawaida, nyinyi tubuni nyinyi. Anawaambia kipawa hiki cha wokovu ni kwa ajili yenu na hao watakaokuja. Nyinyi tubuni mkabatizwe, nyinyi mgeukieni Yesu. Sikilizeni nyinyi, haya tunayafanya kwa sababu ya yule mliyemkataa, yule mliyemtukana, yule mliyemuua. Hii inatokea baada ya mwamba kujaa Roho. Kujaa Roho. Unajua kuna wakati umejiona wa kawaida sababu hatujajaa Roho jamani. Kuna wakati umejiona mnyonge kwa sababu mafuta ya Roho Mtakatifu bado hayajamwagika juu yako. Hamjawahi kukutana na watu ambao anaweza yani alivyo nyuma ya madhabahu ni tofauti na alivyo mbele ya madhabahu. Hamjawahi kukutana na watu nyuma ya madhabahu mpole kabisa, ila mpe madhabahu mpaka unajiuliza hivi huyu ndio yule anakaaga kaaga pale kama zezeta zezeta, hilo kimpapa wewe. Ndio kukutana na watu hivyo, si mnafahamu watu hivyo? Sasa siri ya hawa Takatifu, Roho Mtakatifu. Mzee Fimbo, hivyo hivyo ulivyo, akishashuka kuna vitu unavyo dunia bado haijavijua, vitajulikana katika jina la Yesu. Mzee wangu Nditi, hivyo hivyo ulivyo, akishakuja kuna vitu kanisa la Amani halijui. Kuna vitu ile nyumba yako hawajui kabisa kwamba Mungu ameweka ndani yako. Mzee wangu Duma, hivyo hivyo na miwani yako hivyo. Kuna package wewe niliburudoza humo ndani, kuna ligiant limelala humo ndani, humo lisimba limelala humo. Lakini huyo simba ili amke ni mpaka Roho wa Bwana apewe nafasi ya kutosha katika jina la Yesu. Mimi nimejifunza kidogo tu hapa. Si tuna ushuhudiaji Jumapili. Ushuhudiaji wa Jumapili. Ile sasa ni kipimo, inaonyesha sasa kipimo kwamba namna gani ambavyo tunamtaka Roho Mtakatifu. We viongozi wengine sasa, ona ratiba, ratiba, hii ratiba imeingia tu, imeingia tu. We kushuhudia imeingia tu ratiba, kushuhudia. Kushuhudia hiyo si ni tendo la watu waliojaa Roho hiyo. Yaani waliojaa Roho hawajiulizi mambo ya kushuhudia. Yaani ukijiona unajiuliza ujue sasa hapo anza kupima kwenye kiwiko au yuko magotini au yuko. Unaanza kujiuliza kama hivi yupo kweli? Kwa waliojaa Roho hizo ni tenda. Hizo ni fursa kwamba Baba tumefunguliwa mlango ulio mpana kwa ajili ya kuwafuata wazinzi, kwa ajili ya kuwafuata majambazi, kwa ajili ya kuwafuata matapeli, kwa ajili ya kuwafuata walioshindikana. Baba, tutawahubiri, tutawaambia habari zako na wataokolewa kwa jina la Yesu. Sema amina, watoto wa Bwana. Tunatamani aje tena kwa upya, mvua yake inyeshe ndani, nguvu zake zingi tena leo kwa jina la Yesu. Kuna vitu umepambana kuvishinda kwa akili zako, umepambana kuvishinda kwa ufahamu wako. Acha Roho Mtakatifu leo akusaidie. Zipo tabia kwa akili zako unaweza kuzishinda, leo ziachilie kwa Roho Mtakatifu. Na tunatofautiana, mwingine hasira kupita kiasi, mwingine chuki kupita kiasi, mwingine uzushi kupita kiasi, mwingine kukata tamaa, mwingine kuhisi kama amekataliwa, mwingine kuhisi kama amebaguliwa. Umewaona watu wa hivi? Yaani kwenye kila eneo anahisi kama amebaguliwa. Watu mbagua. Mi pale wale si level zao, wale sio na nini. Ya kitu ambacho nilimwombaga Roho Mtakatifu anisaidie ni spidi. Spidi, nilikuwa na spidi. Nilitumia ile spidi ya kwenye mpira nikaihamisha kwa Mungu. Yaani nilihamisha maisha ya football nikayaleta kwa Mungu.
Kule sisi hatuna maneno mengi. Waliocheza mpira kama mko hapa mnafahamu, hatuna maneno mengi. Mazoezi saa 12, saa 12 mko matizi. Naanza kupiga pale, programs zinapigwa pale, mkimaliza mnaondoka. Sasa nilipookoka, nilivyoamua sasa kuja kwa Yesu, nilipoona wapendwa ni mpaka tuvutane, tuvutane, tuvutane. Kwa hiyo hapo katikati nikajikuta nimefanya makosa mengi sana. Sijui amechelewa, gari limefika, watatufuata, gari inaondoka. Gari inaondoka saa 12 kamili. Aliyekuja saa 12 dakika 5 anaambiwa lishaondoka, lifuate na bodaboda au panda gari jingine. Spidi ile. Na mwanzo nilikuwa najiona sawa, lakini kwenda. Baadaye nikamwambia Roho Mtakatifu, hebu nisaidie, hii ni kama nagombana na watu hii. Hii ni kama tunashindana na watu hii. Hii ni kama hatuelewani na watu. Ilikuwa ni kule kwenye football, sasa umenihamisha nimekuja huku, nipe kauiano kazuri kidogo. Ndio hapo sasa hivi tunavumiliana sana sasa hivi. Tunaenda nao tu hata kama safari ni ya saa 2, utamvumilia tu hata wa saa 3 atakuja, naambia haya bwana, lakini wewe unawahi bwana. Ila nyuma haikuwa hivyo baba Chata. Yaani ikifika saa 1 gari inaondoka saa 1. Wewe hata uje na dakika 2 utakuta tayari imeshaondoka. Lakini ibidi tumwambie Roho wa Bwana, hebu balance balance, na mambo yakakaa sawa katika jina la Yesu. Tunamtaka Mungu Roho Mtakatifu. Tunamtaka Mungu Roho Mtakatifu. Uko tayari kwa ajili ya Roho Mtakatifu? Uko tayari kufurika? Uko tayari kujaa? Uko tayari? Kama uko tayari simama sasa katika jina la Yesu.